Inabeba kuwa mjumbe wa kamati kuu, chombo kikubwa kabisa cha mamlaka ya juu ya chama chetu. Lakini haikuishia hapo, nafasi hiyo alionipa ikawa ni ya mjumbe wa halmashauri kuu. Kwenye mkoa hapa wa Geita yuko mwenyekiti wetu, yuko na mneki na mtoto wenu nimo. Lakini hakuishia hapo, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, na akaenda mbali zaidi, msemaji wa chama kikongwe kikubwa Afrika na duniani kikishika namba 2. Kinachoongoza duniani ni China. Kwa mimi nikisema, anayetakiwa kusema na kunitikisa ni msemaji wa chama cha China. Hapa kwingine kote hakuna. Huku kwingine kote hakuna, hamna. Kokote kule unakojua hakuna. Kwa hata vikao vyangu nitakuwa najaribu kudiscuss na kuangalia wenzangu China wanafanyaje, chama chao wanaendaje na nini. Alafu wakati huo nikiwa ni mtoto wenu, manake tunaiwaza dunia kuliko kuwaza hawa wenye vyama vya kutoa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho katika huu kurasa, nilikuja kuona mzee wangu alipolala. Nimekuja kuona kaburi la mpendwa wetu, mwalimu wangu, rafiki, mshauri nayempenda sana, ambaye siwezi kumkana hata ukiniwekea bastola. Wanasema sema huko, watatukana, watasemaje, lakini mimi Paul Christian Makonda sitamkana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni role model wangu. Na hilo wala sina wasiwasi nalo. Yaani mimi sio yule mtu wa kumungunya mungunya maneno. Wako watu wanajichanganya changanya, akifika mahali anataka aonekane mzuri kidogo, mara anasema sema maneno ya ovyo, uongo, uzushi, kwa sababu ameshakufa hawezi kuongea, basi kila kitu kibaya wanamzingizia yeye. Mimi nasema Paul Christian Makonda sitamkana Magufuli. Najua mchango wake katika taifa hili. Najua uaminifu wake katika taifa hili. Najua mapenzi aliyokuwa nayo na alama alizoziacha. Sasa wale wanaojipendekeza pendekezaga na waangaliaga nasema we. Lakini pia maneno haya siyasema hapa. Nilipokuwa kwenye kaburi pale nikawa namwambia, light ungelikuwa unasikia, ungesikia kiapo changu kwako. Lakini kama neno la Mungu linavyosema katika maandiko matakatifu, na mfano tunao wakati wa ndugu yetu Ibrahim alivyokuwa na Lazaro, tajiri akaomba akasema, naomba japo mtume Lazaro akachove ncha kidole chake ili adondoshe tone kwenye kolango, sababu nakauka kwa kiu. Neno la Mungu nasema, akaambiwa na Ibrahim, kama huyu unayemuona anaishi kwa taabu, anaishi kwa taabu, kwa ziki na kula makombo chini yako, huu ndio wakati wake wa kula starehe. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, ndugu yangu Ibrahim, nisikie, ninao ndugu niliowacha kule duniani, ukawaambie, labda akisema nao wataelewa, wasije wakaja kwenye mateso unayoyapata. Ibrahim anamwambia katika maneno matakatifu ya kwamba kama asiposadiki kwa watu walioko kule, hata kama mtu akitoka wafu hawatamwamini. Tumekuwa na kasumba sana ya watu wakifa tunawasema vibaya kwa sababu ya uchu wa madaraka, njaa na uroho. Yako makosa tulifanya wenyewe, hatuwezi kumbebesha marehemu Magufuli hayo makosa. Na nasema hapa Chato, mimi na bwana, mimi kifua changu kipana, nina uhakika na ninachokitamka. Lakini mbona mazuri yake wale wale hawawezi kuyasema? Wanamungunya mungunya maneno tu, wanamungunya mungunya.
Na nimemwambia pale, nikasema laiti ungekuwa unasikia, ningekwambia kwamba Dr. Samia kanipa kazi ya kukisemea chama ambacho yeye ni mwenyekiti. Kwa kama kuna mtu anamchonganisha Dr. Samia na Magufuli, mimi ni ushahidi tosha ya kwamba Dr. Samia anampenda na anamheshimu Dr. Magufuli, na ndio maana hakuna mradi utakaolala. Lakini pia nimemwambia kama kuna makundi hapa anasema oh, sisi wa fulani, yule wa fulani. Sikiliza, Samia hana kundi. Yeye ni mwana CCM, na ndio maana kila mtu mwenye uwezo anampa nafasi kwa wakati wake na kumsaidia. Mimi si ni wa Magufuli, nimo mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa neki, msemaji wa chama, mjumbe wa sekretarieti, mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Na hapa Chato mmependelewa, kaleta mkuu wa wilaya mtoto wa hapa, mbunge mnayo mtoto wa hapa. Na nimewaambia kwenye kikao cha ndani kule, ole wao nisikie mbunge na diwani na mkuu wa wilaya wanasigana, nitawashughulikia. Kwa sababu umoja wao ndio tunapata maendeleo katika wilaya yetu. Yaani hapo nitatoa uneki pembeni, nitakuwa mdogo wao, sijajua kama wananizidi sana miaka, lakini kifua cha kupambana nao ninacho. Nitaita wazee hawa, nitaita nani mpaka kitaeleweka. Tunataka Chato ibaki na iendelee kuwa na historia na kumwenzi Magufuli kwa wema na uadilifu aliyouonyesha katika taifa la Tanzania. Nyie mnateleza tu sasa hivi mna lami hapa. Na Mama Samia hana iana na uwanja wa ndege anaumalizia. Hospitali ya rufaa inaendelea kukamilika. Ametoa pesa kwa ajili ya library, maktaba ya kimataifa yenye ghorofa 3. Samia bila kuchoka kahakikisha mwaka huu kawapa nyinyi bilioni 72 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mpaka na kiwanda huko kutengeneza mambo ya samaki. Sasa nyinyi mnataka nini tena? Anachomoka mtu na njaa yake hapa. Oh, unajua sisi, oh, unajua vile. Lakini leo wakati nakuja huku nimemtafuta mwenyekiti wangu, nikamwambia mwenyekiti wa chama taifa, nimeambiwa kuna msikiti Dr. Magufuli aliweka jiwe la msingi. Ule msikiti kuna watu waliahidi kuujenga. Alivyokufa Dr. Magufuli nao wakapotea. Na kuomba mwenyekiti wangu wa chama, akaniambia nitumie hizo picha, nikamtumia. Akaniambia nenda kwenye msikiti na kamwambie shehe wa wilaya ya kwamba mimi Samia, mwenyekiti wa CCM taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichokianzisha kaka yangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli Chato nitakiendeleza. Na kaniagiza mwenyekiti wetu wa chama taifa nipate ramani, nipate mafundi walikuwa wanajenga na gharama iliyobaki. Na nimeshamwambia shehe wangu wa wilaya. Kwa hiyo mama yetu mpendwa, rais wetu na mwenyekiti wangu wa chama anamalizia msikiti uliokuwa umebaki ulioanzishwa na Dr. Magufuli. Akaniuliza kuna jambo jingine lipi tena huko Chato linalosumbua? Tena anambia nataka kuingia kwenye kikao mwanangu, niambie kitu gani kingine Chato kinataka kusumbua. Nikamwambia nasikia pale Tanapa pale ile hoteli haijengwi, wanapiga piga porojo porojo. Akasema mtafute waziri wa maliasili na utalii, alafu aniambie kwa nini hajengi. Sasa namtafuta nafsi yampata, lakini hebu nisaidieni simu nimtafute hapa.